She had interviewed Kibe. Eve is a big brand. Eve needed Trevor. Eve Mungai Media wants to stand out that they broke up. Eve knew the only person who can break my YouTube channel to get all those attention that I want.
Of course, guys, tuko kwenye E360 Awards 2024 and we are honored to have the one and only Tumbili right here with us. Mambo Tumbili?
Poa poa, inakuwaje Jojo?
Ishakuwa.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
TIV.
TI to the V.
Unafilaje leo?
Wasiwahi uliza I ni ya nini? I ni I, I, I,
Atupe.
By the way, ni ya nini?
I, I. Ni ya I.
Oh.
Ushaiuliza iPhone I ni ya nini? Because it's a phone but with an I.
Yeah.
Yeah.
Tumbili, hatujakuzoea hivi ukienda kuwa MC mahali. What are you up to? Unaenda kuchange ama leo umeamua kuwa hivi?
Mimi ni mimi, Tumbili is mimi.
Eh?
Lazima ukue outstanding kiplani.
Tumbili, umedunga suti.
I don't do what people do. People do what I do.
Okay.
Yeah, wacha wang'are wafanye nini? Unajua unaweza piga suti kama nani ule mwenzangu pale, lakini hauna kitu ya kusema.
Yeah. Yeah.
Yes.
So
Unafilaje leo?
Na feel poa. First na feel as usual, jovial as usual.
Yeah.
Stress free. Yes.
Yeah.
Na feel tu yani Sagodi amenijaza.
Yeah.
Tension ya nini? Eh?
It is what you do.
Tension inafaa kuja ya nini? You know what you being paid for, you shouldn't be getting tension with.
Yeah.
Yeah. Ingekuwa ati ni for free ndo unaweza kuwa tense, after hapo unaendaje? Una get? Yeah. But gari iko na mafuta, balance washa clear, watu wamekuja kwa wingi.
So what are you? Yeah.
What else?
What else can you ask
Yeah, I'm just waiting to hit the stage. Watu waongee mbaya about my nimepiga jeans ragged and etc.
Yeah.
Na uko kwa stage.
Yeah.
Yep.
To expect nini from Tumbili leo?
Mboka ni mboka.
Ulikuwa kwa show yangu ya mwisho?
Yeah.
Yeah, expect something better than that. Yeah, because every time I'm improving on what I did.
So,
Yeah.
you know, right? Okay, Tumbili, let's talk about now industry. Tumeona mrembo wetu Mungai Eve amefungua new channel and of course wewe ni rafiki yao. We want to hear your view on that. What do you think about that channel? Is it going to peak vile watu wanasema it's going to hit like 100K in 2 days, in one day? You know, Trevor anaenda kupita Trevor hiyo ya 750 something in a week. What's your view on that?
First of all, they are both my friends. Na I have no one special like ati na defend huyu na attack huyu. The thing is hizo za sijui 100K in 2 days ni mbwembwe. Because by now tuseme ingekuwa hata imegonga maybe hata 50K because it's been 24 hours plus, ingekuwa ni kitu inagonga 100K in those hours that you're saying. I'm not hating. I'm supporting. I congratulated her. When she posted that, I was with Trevor and niliambia bro, tulia, cheza chini.
Kaambia tulia.
Congratulate msichana, unaona? So
So wewe ndio ulimpatia idea ya kumcongratulate?
yeah, it was my idea also because angenyamaza tu pia ma trolls wange take advantage pia. But again, Eve is a big brand, Trevor is a big brand. Trevor needed Eve, Eve needed Trevor, you see. So right now that they are all not having each other, they need to do extra. Eva needs to, nani, Eve needs to do extra. A Trevor plus. Naona, anafaa apate Trevor Pro Max ndio atoboe. Naona?
Kwa nini?
Because kama ni Trevor, they already did what they did. Na sahi they are enemies. Enemies, like enemies, you get?
Yeah.
Sisemi ati ni enemies, but again they are competing against each other. Everybody want to stand out against each other. Naona? Trevor, Kenya Online Media wants to stand out. Eve Mungai Media wants to stand out. So it means Eve Mungai has to do something extra, extra big. And that's why you see even her first interview ni kitu yenye ndio watu walikuwa wanaongelea sana when the story went out that they broke up. Eve went for who?
Kibe.
For Kibe, of all the people.
And by the way, kuna story watu wanasema it's like Eve ndo alikuwa anatuma Kibe aongee hizo story zote.
No. Siwezi support that.
Yeah.
In industry, showbiz, Kibe alikuwa anapiga content yake because he can't allow himself to go broke, sleep hungry, etc.
Yeah.
So alijua, Eve knew the only person who can break my YouTube channel to get all those attention that I want.
Who should I interview? There's this one person who everybody won't see it coming.
Yeah.
Hakuna mse ataona hiki kama ange interview someone like Lynn Ngugi, that's obvious. Nani nani obvious. So she had to go for that one person who watu hawataamini.
Yeah.
Na true, watu hawakuamini. You see, the moment our footage went out that she had interviewed Kibe, it was boom, imelipua.
Yeah.
Hiyo story yako ya 100K in 24 hours, it's kind of hard, si kidogo, si nini, si rahisi. I know people love her.
Yeah.
There are a million plus people who love her. But the mistake she did was telling people to subscribe na watu waoni what they are supposed to be subscribing for. You see, there's a reason why me on my channels, I don't tell people to subscribe. I want them subscribing ni kitu personal. That's why you can tell someone I subscribe, they will go see your content, then later they unsubscribe. Why? Because hawajafurahishwa na content yako. There are people who subscribe to my channel because they love what I'm doing. They subscribe without being told. So when you tell people to subscribe and the channel is empty, it's zero, what are they subscribing for? Ni kama upate Tumbili leo nimefollow page ya mtoi. Have you ever seen me follow a celebrity's kids in nini? Instagram ama TikTok ama nini? What am I following a kid for? Huyu mtoi ako na nini?
Hakuna mwenye una follow?
No, I follow mtoi. Ni follow mtoi. Ati ni follow mtoi wa Eric Omondi. Ni follow sijui mtoto wa Bahati. Ni follow sijui wa
Kwani content
Mtoto wa Mulamwah.
Jesus, mtoto wa Mulamwah. What am I following a kid for? Yeah?
Yeah.
Unaona? Na follow mtoi amedu cause it's the same as I should follow the father or the mother cause content ni budake ama mother yake anapost.
Yeah.
Anajifanya ati ni katoi kamepost na ni yeye tunakujua. Una get?
Yeah.
So I think ni kukosa, ni Wakenya tu to some level kukosa akili ndio unaonaga wanafungulia mtoi account ati ufollow. Like we mtu mzima uko 30 uko 40 una follow account ya mtoi yako months. Uko na akili sawa kweli? Huyu mtoi anakujengea nini?
Watoto wako hawana page?
Wako ushaiona?
Sijawahi ona.
Ushaiona?
Si pia ufungue Tumbili.
If they want to address anything, watakuja kwa page yangu na wafanye video. Ndio kwa evidence that ni hao. But umepost picha mtoi na caption ya mtu mzima. Uko sawa kweli?
Tunawafungulia ndo wakigrow watakuwa wanajipostia.
Wakigrow hata wanaweza kukusue cause unapata mtoi hataki hizi story.
Yeah.
Una get? Kids can sue you in future. Sikuna hata mse alisue mamake ati alimzaa. Yeah.
Ah.
Wewe unaweza sue madhako leo alikuzaa.
Maana wanataka kusumboya juu ya kufanana.
Ah, hiyo ambayo naye ni special case.
Yeah.
Wao hawakuwa creative enough watafute sura ingine wakacopy paste yangu, unaona?
Ingine wanakufananisha. Yeah, so Tumbili, back to Eve Mungai's story. We people are saying that it's clout chasing, that it's not true Trevor and Eve left each other. And on that note, do you see Trevor and, if at all the rumors are not true, do you see Eve and Trevor getting back together and maybe working back together?
As an insider of these two people, they will never get back together.
Oh my God.
Yes, maybe mmoja tu aombe na anyimwe. No. Unaona?
Ama wapeane chini ya maji.
Ah, hata hawezi peana chini ya maji. What I know it's not, it's very rough between the two of them. So hakuna clout chasing hapa. Unaona? Clout chasing design, huyu ako na channel yake, huyu ako na channel yake, they are not being seen together, blah blah blah, wameunfollowiana, wameblockiana. Yo, there's no clout chasing.
Na Tumbili, hiyo competition yao ama let's say venye wako kwa industry, do you think it's healthy ama kuna shida mahali, kuna mtu maybe atafeel hayuko sawa pia at some point?
The competition is good. The competition is good. Ndio hata mimi nawambiaga when I'm with Trevor, nawambiaga you are my competitor. Unaona? I don't want to see you succeed. Hata kama nataka Trevor afanye poa, sitaki afanye poa zaidi yangu. Same to Eve, they are my competitors. Same to all these people wenye wameweka mics hapa. Unaona, nikisema naongea ujinga, nitaongea ujinga, muende muedit out cause you are my competitor. Unaona? So the thing is hawa wase wawili they are tough competitors. Kila msee actually yao ni noma kwa sababu one wants to see the other down. Unajua at least mimi nakutakia mazuri na kupea content nafanya nini, but for them I feel vile naiona in that direction. They want to see each other. One wants to see the other one out of the way. Unaona? So ni competition ambayo sijui itafika wapi. Unaona? But Let them keep on. We are yet to see more of Eve. Tumeona at least ameka interview moja. Trevor tushaona direction yake. Yeah. So kucounter Trevor ni rahisi, but bado Eve bado tunamwangalia. Kesho hata anaweza drop celebrate, unaona, bado hatujui direction yake.
Na Tumbili, umesema you're a close friend to Trevor, na tunaona kwa channel yake sana na mention Eve. Mungai Eve sijui has spoken, na watu ndio maana wanasema ni kiki. Mbona maybe anafuatilia life yake bado kama unasema it's impossible? Yeah.
Trevor, Kenya Online Media is an open, see Trevor, ni online media. Online media, Kenya Online Media, it's not about Trevor. It's about content. It's about what is trending. That's why you see ni wale watu wake wanafanya kazi. They are at work. Even if Trevor achane na demu wake mwenye maybe wanaweza kuwa na date leo, they will still do the story. Hawafai kuwa biased. Wanapita na mtu yoyote. Unaona, wapite na Eve, wapite na Trevor, wapite na mtu yoyote yule. Una get? So they are not biased. It's not about ati ana stories zingine. Unaona? Hapa ndio wameona watu wake wameona kuna content. Let's talk about this. Eve amekohoa, post about that, do an audio nini voice over about it. Eve amepost hivi. Weka, Trevor amefanya hivi, amepost kadem. See, they did about I think Trevor's new girlfriend, I think. Yeah. Yeah. Mbona ingekuwa ni story na boss wa wangeweka story ya boss. Yeah, so yeye anapita na story yoyote.
Okay, tukimaliza Tumbili, nao kwa Tumbili TV. To expect nini? Juu Tumbili anakuanga unpredicted. Mara amekuja sijui na Tumbili Celebrate, mara amekuja sijui na nini. What are your plans now in content creation pale Tumbili TV?
First of all, Tumbili TV number one.
Wapi?
Number one. Sa East Africa, wewe unashindana na Kenya, si ndio?
Wapi? Ah, mimi sishindani na Kenya.
Kenya's female, best female. Sisi tulishavuka wapi?
I am the queen of content East Central Africa, the whole world.
Ni Kenya. So sisi tulishavuka. Jackie Diva, the best female presenter right now in East and Central Africa.
Where I am the best.
We ni Kenya, tumekupea.
No, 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 no.
Sisi tuna compete.
I am the best. I am the best.
Sasa nyinyi mkutane watatu mudecide ni nani anakuja after yeye.
I am the best. Wacha kuja hapa tuambie.
So for Tumbili TV we are planning to give more opportunities to many other content creators. We are launching something that has not been done somewhere. So unajua tu Tumbili TV ndio ina lead pia kwa creativity.
Yeah.
Number one, we are introducing more shows. We are doing more of our shows zile zilikuwa hazikuwa zimelala. We got busy because mimi kama Bedroom Matters, yeah, inarudi.
Bedroom Matters ilikuwa
We are shooting already, tumeanza kushoot, tulianza jana.
okay.
Shoe rank inarudi. We have another one. Na uliona hata show zingine mbaya tuna donate kwa ma channel zingine.
Yeah, true.
Yeah, so tunaleta, we want to give people opportunity. Like kama wewe Trudy uko na show yako that you are doing na we feel that this content is big na una channel bado, we can accommodate you kwa channel yetu. Una get? And immediately ile pesa yote imeingiza, because our channel is monetized already. Ile pesa yote hiyo content yako imeingiza tunakupea. Unaona?
Na si niliona Watchdog akisema the same thing.
Alisema hivyo.
Alisema hata ako na channel na anaenda watu wana create content wakiweka hapo pesa inaingia. Si ulisikia? So are you doing the same thing?
Mimi sasa sijasikia. No, it's not the same thing. Mine I already shared kitambo sana. And watch Jalango TV, I said it.
But yeah, ashaanza.
Maybe aliwatch huko. Maybe aliwatch huko. Because mimi
Okay. Yeah, ashaanza already.
nakwaga before I do something like Celebrate took 2 years before the first initial aired. Lazima uangalie like sustainability ya hii kitu itaenda for how long, you get? So maybe Watchdog watch my channel, I watch less of his channel. Unaona? So yeye maybe aliona tu ni kama nimelalisha.
Oh, akapita nayo.
Yeah.
Sema anybody akitaka anaweza leta content yake hapo. Maybe anaweza kufikiaje?
Si ndio mimi? Ni wewe, si ndio mimi?
Anakaa ni mtu uko nje na watch ajui Tumbili anaona anamuonaga tu kwa screen.
Yeah. Akuje kwa DM ama naweza ni call on 0757 722398. We talk, na lazima ikuwe ni content haifanywi mahali popote, not just a content. Usikuje sijui na gold digger, usikuje sijui na sijui unataka kusanitize, usikuje sijui like people tell me ati niko nataka kufanya show yako ya magari. No, I don't accommodate that. Kuja na kitu iko outstanding, kitu unique. Unaona? Why kitu itapea wase reason they should watch. Unaona? Unaona kama show ya Denisi ya nini? Ya Who's Famous. Yeah, that was our idea. You get? Which was supposed to be done by a name Celeb Gauge. Unaona? So kitu kaa hiyo, kuja na kitu outstanding, tutaku accommodate.
Yeah, and you'll be getting your money at the end of the month.
Sawa sawa.
Yeah.
Thank you so much, Tumbili.
Yeah. Thank you so much.
You. All right.
Mmeona mzungu wangu kweli ama mnajifanya?